Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya Diamond kuonekana ametoa jibu kwa MAJIZZO kwamba asidanganye watu na ripoti za kujitengenezea. Redio ambayo inasikilizwa sana Dar es Salaam na Pwani ni Wasafi, inafuatiwa Clouds, inafuatia TBC.
Ni Wasafi. Inafuatia TBC namba 4.
MAJIZZO yeye namba 4. Leo itakuwaje umechukua 50%? Au zile 50% ni labda alikuwa anamaanisha za Diamond eti.
Pale ameweka kabisa EFM.
Lakini labda naye MAJIZZO ana watu wake.
Ana data zake naye ambao kwa sababu hiyo hata pale mwanzo tumesema kwamba hivi unajua yule ni mtu mzima.
Yeah.
Hawezi akaamka tu asubuhi akatafuta chati akajipostisha yeye mwenyewe, anajidanganya. Maanake yani kama hajafanya utafiti, maanake inakuwa sio.
Ni kujidanganya mwenyewe.
Ni kujidanganya mwenyewe, yani unajitekenya afu ucheke. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo na yeye mimi naamini kabisa kuna watu ambao wamempa hizo taarifa au wamemfanyia utafiti wakasema sasa bosi, sisi kwa jinsi tulivyo, labda alichofeli
Kuwasema kwamba ni wanani.
huenda angeanza utafiti kuanzia, kwa sababu Diamond inaonyesha kama tarehe 26 mwezi wa 10 mpaka tarehe 1 mwezi wa 11. Labda ni kuanzia tarehe 1 pale mpaka jana. Unaona tarehe 2 jana, 3 jana.
Wenda kweli kabisa.
Inawezekana ndio hivyo kwamba kwa sasa hivi kuanzia tarehe 1 mpaka jana ambayo ilikuwa tarehe 3 ni lini ya huenda ndo alikuwa anaongoza kwa asilimia hizo.
Kwa sababu yeye hajaweka kwamba ni lini. Maana huwezi kuongoza siku zote.
Huwezi kuongoza siku zote hizo. Maana yake yani issue inabadilika badilika kulingana na wakati. Sasa huenda angetoa tarehe tungejua kumbe jamaa hajakosa. Ndio maana aliamua kuitoa kwa sababu umenidanganya nini? Mbona tena Diamond kapost kitu kingine kabisa. Nyie vipi nyie? Bosi futa kwanza kidogo, futa kwanza kidogo afu tuangalie vizuri. Ikabidi aiondoe kwanza ili asije kama mambo akawa mengi tena.
Sasa Juma Lokole hapa ndo anasema kwamba nimezalilika mimi jamani. Mawingu akatupwa huko masikini, ila wakatili eti mawingu ametupwa huko. Hivi manake Clouds ndo aga wanaonekana kwamba wanasikilizwa sana, wanafuatiliwa.
Ya Clouds ndo aga ndo yani ilikuwa zamani hapa inaonekana ya moto sana.
Ila Clouds ilikuwa ni moto.
Yani hadi mikoani kule Clouds, yani Clouds yani ilikuwa ina vipindi vyao ambavyo sasa hivi ilikuwa inafanya vizuri. Sasa hivi kidogo wameingiliwa na nguvu nyingine. Unajua kipindi cha Clouds ilikuwa inasikilizwa sana kwa sababu Wasafi haikuwepo. Ilikuwa inasikilizwa sana kwa sababu EFM labda ilikuwa jawa ya moto sana kama sasa hivi ilivyo. Kwa sasa hivi ukija kuangalia kuna Bidaza ni wako kule EFM, wakina nani yule Jonijo, yani kuna watu ambao ni konki kipya asili kinaitwa Empire, yeah.
Nimeanzisha kipindi kipya kinaitwa Empire.
Nachana gerezani Empire ambao wapo wote Bidazan pamoja na Jonijo. Kwa maana yake inazidi kujiongezea vipindi afu na mashabiki wanaongezeka kwa sababu watakuwa wanafuatilia pia. Umeona?
Huyu hapa anasema kwamba huwezi Juma Lokole kuongea bila kumtaja Mawingu, bila kutaja Mawingu na Mzee Small. Ro, punguza chuki kidogo. Huko kwa Mondi huna hata urithi wa kijiko wala kikombe. Kwamba huwezi kuongea bila kutaja Mzee Small nani?
Huwezi kumtaja Mzee Simo pamoja Harmonize. Si ndio waga namuita Mzee Simo.
Mawingu ni Clouds.
Mawingu ni Clouds ya. Sasa huwezi kuongea bila kuwataja hao watu kwa sababu hujui kesho yako ndugu yangu. Ushangaa kesho unaenda kuomba kazi Clouds.
Kwa Mzee Small huna na nani, kwa Diamond huna?
Kwa Mzee Simo huna, kwa Diamond huna ulisi wowote. Haya ni maneno ya shabiki mmoja hivi.
Sasa kwamba watakufunga Rokoye. Sasa kwamba ongeza kuambia hao mawingu wapunguze chuki.
Kwa maana yake chuki za wanachuki
Labda. Sasa kwamba Juma we ni mbea sana. Sasa kwamba kuna anasema kwamba kuna wanaoongoza kwa chuki kama hao mawingu hawapo. Sasa kwamba Juma acha utani wa ukweli bwana. Huyu mwingine anasema kwamba Jopondo nini jamani?
Watu hatuelewi.
Watu tuelewi hao majiopo ndo wa nani?
Ndo nani?
Anasema kwamba fungua media na wewe mengine utakutana nayo mbele ya safari kaka.
Achana kwa mambo ya kujua, utajua majiopoli ni wa nani?
Fungua media. Na wewe mengine utakutana nayo mbele ya safari huko.
Mbele ya safari watakuja wenyewe, sisi ndio Geopol, kazi yetu ni hii.
Kwamba unajua kuna vitu vingine wala kwamba wewe unafuatilia nini?
Unataka kujua ili weje.
Au watu kusaidia nini?
Wakina Geopol.
Wewe unalima mchele kule.
Alafu unataka wajue. Inakuwa sio wewe usifungua media, watakuja wenyewe wajitambulishe au ni njia moja wapo lazima uipitie kwa wale washikaji ili uweze kujulikana media yako.
Huyo sasa kwamba yani una smartphone alafu unauliza maswali madogo madogo kama haya kaka, kweli? Is a weakness. Huo ni udhaifu.
Ingia Google.
Ila hivyo ukiwa na smartphone dunia tumeibeba kiganjani.
Yani kila yani hata yani mtu unajua wale wazee siku hizi tunakuwa tunaumbua kwamba rais wa kwanza wa China alikuwa anaitwa Jinping.
Unichanganyi.
Sema hapana bana mzee, hapana. Unaingia Google pale unambishia huku, unaingia Google na chapu rais wa kwanza wa China anakuja. Sasa mzee akawa anaitwa Bekri Hin Hin. Sema okay, nimekumbuka. Kwa siku hizi wale wazee kwanza walikuwa wanajifanya wajuaji wamesoma.
Walikuwa wanatushika.
Walikuwa wanatushika sana. Siku hizi tunacheza na Google tu sisi. Na kitudanganya tunaingia Google tunabishana naye live.
Huyu hapa sasa kwamba nakukubali sana mwamba. Yakaja akamwambia kumbe na wewe unasikiliza kweli kama mimi eh? Kuna sasa huyu hapa anasema kwamba yule DJ sio. Ana maana gani?
DJ au anaongelea nani?
Kwamba yule DJ sio.
Ala J the DJ kwamba Diamond aliposema kwamba naye takwimu zako.
Kwa sasa kwamba reply boss. Kwa sasa kwamba pongezi kwako kaka, God with you. Kwa sasa kwamba anasemaje huyu? Anasema Wasafi chama lao.
Kama alivyo bosi wao.
Huyu hapa anasema kwamba ukiwa na harusi basi tu follow matangazo haya. Harusi kweli kipindi hiki kweli kuna mambo ya harusi?
Sasa hivi kidogo zimeanza kupungua.
Huyu anasema kwamba hii ni yetu sote. Hivi kwa nini wakati wa masika watu wanaoana sana? Unakuta mtu anaoa kwa bahati mbaya eti kiangazi masika.
Kiangazi. Kiangazi ndo wanao yani ile kwenye baada ya kuanzia mwezi wa 5, wa 6, wa 7, wa 8, wa 9, wa 10. Asili kwenye kilimo hiki. Muda unajua sisi ndo ukiangalia mvua ikianza kunyesha watu wanaanza kulima.
Kwa sababu gani anaoa sana kiangazi?
Hakuna kilimo. Pesa inakuwepo. Mtu anakuwa ameshaivisha mazao, ameshafanyeje nini, ameshafanya biashara ipo kwa maana yake.
Mahali manake ipo.
Ndio maana mimi nikifika kiangazi nataka nioe. Kwa sababu hata wanafunzi kija kuangalia ile mwezi mimi nikishamaliza tu chuo mwezi wa 8 nafunga ndoa, mwezi wa 10 nafunga. Yaani kwa sababu ndo muda ule ambao kidogo wanakuwa na pesa ipo manake.
Okay.
Kwa hiyo huu ndo waga miezi ya kuoa. Kwa hata nakushauri ndugu yangu, kwa sababu hujaoa, nitakapofika mwakani mwezi wa 5 hivi wa 6 wa 7, napenda sana utupe kadi ndugu yangu.
Sasa mimi nikioa naacha hii kazi. Nakuwa busy na mapenzi.
Inakuwa ni udhaifu. Udhaifu mkubwa sana.
Huyu hapa anasema kwamba mapigo yamejibiwa. Swala
Aliandika kwamba iko hivi, akajibiwa na Diamond haiko hivyo, iko hivi.
Swala jana tuliambiwa na Together kwamba kuna wanaume ambao wanatekwa. Unakuta mmenivuruga sana leo siendi hata kazini.
Yaani kazini. Kwa hiyo ni miongoni mwa watu kwamba ukishaoa hautakuwa na ule muda tena wa kufanya kazi zako, hautakuwa free. Unakuwa ni udhaifu ndugu yangu, mtu akushangaa sana ukiwa hivyo.
Kwa sasa kwamba nani kadanganya? Huyu hapa akamwambia kwamba MAJIZZO wa EFM. Kwa sasa kwamba kaposti au akasema kwamba kaposti eti anaongoza yeye EFM. Kwa sasa kwamba nenda kwenye peji yake EFM ukatazame. Watu wanaelekezana.
Yaani watu ni hatari, wako moto.
Anasema kwamba kelele kwa Wasafi yake wewe. Kuna huyu mwingine anasema kwamba hakika nilishtuka kwa zile takwimu za Romy Jons. Aache uswahili bwana.
Mjozi siku hizi ameshakubali. Ameshakubali kwamba
Huyu hapa anasema kwamba nani alizitoa hizo takwimu? Akamwambia kwamba EFM Tanzania. Kuna DJ wa EFM katoa takwimu, wao ndo wetu wanaongoza, ndio maana Mondi akamuita Romy Jons kukamilisha kijembe chake.
Mswahili yule ikabidi atie kushoto.
Kwamba kuna DJ ya EFM hivi MAJIZZO shago kwa DJ.
Ya ndiye ni DJ.
Aga DJ.
Huo mtaalamu.
Kwa ndio maana Diamond amemuita DJ mwenzake.
Kwamba Romy Jons hizo taarifa, hebu hizo taarifa ziache bana.
Hapo Romy Jons. Kwa sasa kwamba DJ gani huyo? Nicheke alivyodanganya umma. Akasema DJ MAJIZZO si alikuwaga DJ zamani au umesahau? Akasema hii ni ripoti ya wiki ripoti, au sio? Ya Oktoba 26 hadi Novemba 1. Akasema kwamba hata mimi nilipatwa na pressure niliposikia eti DJ wa EFM na radio yake ya EFM ndio inaongoza zile takwimu bwana. Kwa sababu kwamba tumewasha, alafu akaweka kimaji fulani cha moto. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.